Naam. Mimi nafikiri vizuri shehe. Ungesubiri kwanza nikaja nikayaangalia vizuri au madirisha alafu tukajua tunafanyaje.
Ndiyo.
Na pia unataka ya aina gani? Yawe yale ya silver ama unahitaji ya meusi tu?
Nafikiri la silver ni nzuri zaidi. Ila jana nilipita hapa nikaona kuna dirisha moja hivi la rangi nyeusi ilikuwa nzuri sana, lakini silver naona itakuwa nzuri zaidi.
Okay. Basi inshallah. Mimi nafikiri nikija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ala, salam, karibu.
Kaka sasa hizi bwana.
Salam.
Karibu sana shehe.
Habari yako? Vipi shekhe?
Khair alhamdulillah.
Kheri.
Khair tuonane.
Za masiku bwana.
Bwana nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kumbe uko hapa?
Niko hapa shehe.
Uko hapa Swaiba?
Allahu akbar. Muda mrefu sana shehe.
Mashaallah.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa South Africa.
Shehe, samahani.
Nilikuwa South Africa bwana.
Samahani. Ndio.
Nimepiga maisha huko miaka mitatu minne, lakini mambo magumu.
Hicho ndio mnachokosea. Yaani nyinyi mnashindwa kuzitumia fursa za ndani ya nchi yenu.
Ndio.
Mnataka kwenda ugenini ndio mkafanikiwe.
Maisha popote, maisha popote Sheikh Khatibu.
Hayo huwa mnakosea sana. Angalia mimi hapa nilipokaa. Mimi napiga kazi alhamdulillah.
Usitanie.
Yaani hapa shehe kutengeneza madirisha 6.
Sasa
Ndani ya wiki moja hukuti hata moja.
kwa hiyo ofisi ya kwako mwenyewe,
Shehe, hapo unavyoona kila kitu cha kwangu.
oda unapokea,
Shehe, naachaje kupokea oda mpaka yani za kutengeneza shule, mimi nakuja kutengeneza shule madirisha.
unapiga kazi kwa sehemu hii jinsi namna ilivyo.
Shehe, wewe kwani unaponaje hapa? Eh? Unaona hili? Ili anakuja kuchukua kesho hii. Kubwa kashachukua. Yaani hapa ni fresh.
Wewe utakwambia
Yaani hapa namalizia tu hii hapa. Nataka nitengeneze kitu kimoja amazing. Shehe, napiga kazi hapa alhamdulillah.
hapa mzunguko upo bila tatizo
Shehe, hapa hela ipo. Yaani ile biashara nilikuwa naweza nikafanya, sifanyi tena. Hapa hapa nanitosha.
hapa pazuri.
Hapa nanitosha hapa shehe.
Sasa kwa sababu wewe rafiki yangu haina tatizo.
Na ndio.
Hii sasa unakumbuka na mimi nilipita pita ya mambo ya aluminium chuoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa hii unachoniambia naona itakuwa sio vibaya na mimi nikiweka hapa pembeni kwenye hii frame ya pili, yani kwamba na mimi nifungue pale aluminium yangu pale, watu natengeneza madirisha ya aluminium, natengeneza milango ya aluminium, showcase ya aluminium naweka pale.
Ngoja kwanza. Una maana gani shehe?
Sisi tumesoma wote mimi chuo kimoja mambo ya aluminium. Ina maana wewe utakuwepo hapa, mimi nipo hapa. Wewe bismillah, mimi a'udhu billah. Mtu akija akikosa wewe ananipata mimi, biashara zinaendelea.
Shehe. Kama kate kuwa na aibu bwana.
Kazi zinakwenda.
Yaani mimi nimefungua hapa na wewe uje ufungue sehemu ya pili.
Mimi na tulikuwa maswaiba marafiki udugu wetu hapa na hapa. Mimi hapa, wewe hapa. Aibu inatokana nini sasa?
Acha bwana mambo ya hivyo bwana. Mambo gani hayo? Sasa hivi wewe umezunguka kote hujaona pa kwenda
Katibu, mambo yamebadilika.
hasa kubadilika kitu gani?
Mimi nikiwepo hapo na wewe uko hapa. Mimi naamini mzunguko unaendelea tu vizuri yani.
Kuna mambo ya hivyo bwana. Bwana sikiza nikwambie. Ndugu yangu tutakuja kutoana macho hapa. Kwa hiyo usifikiri mimi nimekaa hapa nimekaa kaa kijinga.
Sasa
Tena mimi sitaki masuala ya kipumbavu.
hayo sasa yanatokea wapi?
Yaani biashara moja, biashara moja.
Atibu, haya yanatokea wapi?
Sikiliza kwanza, sikiliza. Biashara moja. Mimi nauza hapa na wewe tena. Wewe umeona wapi?
Nenda kule Kariakoo kule utakuta mtu hapa anauza mitumba, hapa anauza mitumba, na unafanya biashara.
Kariakoo, Kariakoo bwana wewe. Kariakoo, Kariakoo.
Jamani, ndugu zangu, sikilizeni kitu kimoja cha busara sana, naamini kitawafaeni nyote wawili katika kuelekea katika fadhila na neema za aina mbalimbali.
Itakuwa mimi na wewe rafiki yangu.
Ongea naye huyu.
Unajua hiki mnachozozania wewe hukimiliki wala huyu ndugu yako hamiliki kitu hicho. Sikiliza maneno haya: tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi fama yakun min rizqi falaysa yafutani walau kana fi qa'i albihari alawamiqi sayati bihi Allahu alazim bifadlihi walau lam yakun minni allisanu binatiqi fafi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasaratan waqad qasama ar-rahmanu rizqa al-khalaiq. Haya naomba myashike vizuri, yatakufaeni sana katika maisha yenu kwa namna mnavyoishi. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, nimetawakkal kwa Allah tabaraka wa taala kwa riziki yangu, najua Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayeniruzuku.
Naam.
Wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi, na nikapata yakini hakuna mashaka ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kutoa riziki, sio uzuri wa maeneo ya biashara wala sio uzuri wa biashara, bali ni Allah ndiyo mwenye kutoa riziki. Kwa riziki kama ni yangu itakuja tu.
Popote unaweza kwenda, sio mpaka hapa hapa. Unaweza wewe.
Hata hapa inapatikana. Msikilize Sheikh maneno. Lete habari hizo.
Fa fi ayi nafsi tadhhabu nafsu hasaratan, inakuwaje sasa baada ya kujua kama riziki namna ilivyo, kama ni ya kwangu, hata ipo katika kina cha bahari, haiwezi kwenda kwa mtu mwingine, itakuja kwangu.
Naam.
Fa fi ayi nafsi tadhhabu nafsu hasaratan, fa fi ayi shay'in tadhhabu nafsu hasaratan.
Sasa ni kitu gani basi kitachokufanya upapatike kuona mwenzako akifungua hapa atakuharibia, na wewe mwenzako kuona kwamba kuja hapa tayari kiroho kishamtoka, na ili mradi apate ile riziki unayopata? Kwa nini iwe katika hali ya namna hii? Waqad qasama arrahmanu rizqa alkhalaiqi, hali ya kuwa Allah tabarak wa taala ndiyo tayari amekwisha igawa riziki ya viumbe wake. Yani wewe kama kakuandikia moja ni moja tu, na wewe kama kakuandikia tano ni tano tu, hata uje ufungue katika maeneo ya karibu itakuwa ni hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa nafsi yangu katika maneno haya ya busara na yenye hikma ya hali ya juu, sioni kama kuna haja ya nyinyi kuzozana katika suala hili, kwa sababu mtoaji wa riziki ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzozana katika suala hili.
Lakini shehe, unajua sehemu ziko ni nyingi sana na huu mji ni mpana sana. Yeye anaweza kaenda kufunga pengine hivi, kuna maana gani hapa mimi mlango wangu uko hapa, yeye chumba cha pili tu aweke na yeye. Biashara inafanana na mimi. Kweli shehe? Si mambo ya hasadi haya.
Mashekhe, nikwambieni kitu, anaweza akafungua hapa na akakosa vile vile riziki, na anaweza akafungua akapata vile vile. Yote yapo katika hali za namna hiyo.
Ukakosa vile vile.
Kwa hiyo mimi nikwambieni kwa maneno haya ya busara, maneno ya hikma, yazingatieni haya. Ukijua kwamba anaitoa riziki ni Allah, huwezi kugombana na mtu. Ukijua anaitoa riziki ni Allah tabaraka wa taala, huwezi kuzozana na mtu. Utasubiri iliyo yako na Allah atakuruzuku biidhnillahi alkarim. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Sasa shehe, mbona unaondoka? Oda yangu vipi?
Nitarudi wakati mwingine.
Shehe, au unasubiri aanze uje kwake bwana?
Usiwe na shaka insha Allah.
Inshallah.
Umeona Sheikh Khatib? Maneno ya busara ndio hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Wewe utapata riziki yako na mimi nitapata riziki yangu.
Mimi nimemuelewa shehe. Na imani kwanza kila mtu ana riziki yake.
Umekubali maneno? Naam.
Alafu iliyopangwa kuja kwangu haiwezi kuja kwako.
Hata siku moja.
Iliyopangwa kuja kwako, kwangu siwezi kuigusa. Basi inshallah.
Riziki haivuti kwa kamba shekhe.
Karibu sana shehe.
Asante, nashukuru.
Karibu tufanye kazi bwana.
Asante, asante.
Haya.